E bwana, mwanadada Tanasha Donna Oketch kutoka kipande kile pale cha Kenya, ambapo ni 254 ile pale, ambapo akiwa anafanya vyema sana katika career yake ya music, lakini pia akiwa anajitahidi kuweza kufanya kila kitu ili tu aweze kufikia malengo ambayo yeye amekuwa akiyahitaji siku zote. Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakipendwa sana kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akiwa na adabu sana katika career yake, lakini pia amekuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kufanya kila kitu kizuri kuhakikisha kwamba yeye kama yeye anaendelea kupenetrate katika sehemu mbalimbali katika mziki wake na kuhakikisha kabisa kwamba yeye kama yeye anaweza kujimudu na anaweza kushika mikono vijana wengine ambao wapo katika sintofahamu kubwa sana katika career yake. Lakini pia Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wameendelea kugawana umaskini kile kidogo ambacho amekuwa akikifanya katika kazi zake na amekuwa akikipata, basi aliendelea kusaidia watu hapa na pale na kuhakikisha kabisa kwamba kitu ambacho amekuwa akikifanya basi anakula na wanyonge wenzake, na hivyo ndivyo ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akifanya. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kuwa kimahusiano kabisa na Diamond Platnumz Simba, na mahusiano yale pale ni kama vile akakatishwa pindi tu ambapo Naseeb Junior aliweza kuzaliwa pale Madale, nyumbani kwa Diamond Platnumz, ambapo ni sehemu ambayo Mama Dangote ndio ambayo anakaa. So bwana, baada ya situation hiyo hapo kuweza kutokea, tuliona Tanasha Donna Oketch ni kama vile kulikuwa hamna good connection kati yake yeye na Diamond Platnumz, na hapo ndipo akili kumkichwa ikaanza kumjia kwamba kumbe yeye ni mmoja kati ya watu ambao wangeweza kutakiwa kabisa waweze kutengeneza maisha yake na asiweze kutegemea mtu yoyote. Na hapo ndipo ambapo Tanasha Donna Oketch aliendelea kufanya kazi kwa bidii, na kweli Mungu si Asumani, Tanasha Donna Oketch akazidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu na akaendelea kupata mafanikio yake. So tuliona mafanikio makubwa sana ambayo aliweza kuyapata Tanasha Donna Oketch ni kutokana na ule uvumilivu wake, lakini pia kuamini katika hustling, kwa sababu ukiwa na hustling na ukiwa unafanya kazi kwa bidii, basi Mwenyezi Mungu hawezi akakutupa, bali kila kitu kingeweza kuwa alright kwako, kwa sababu kila mmoja lazima ujue tu kwamba hakuna mtu aliyozaliwa moja kwa moja eti akawa na uwezo wa kufanya kila kitu, bali kila kitu kingeweza kuhappen kwa sababu ya wewe ambavyo ungeweza kuweka mizizi katika kile kitu ambacho wewe ungeweza kukifanya. Na hivyo bwana, ndio vitu ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akifanya siku zote, na Tanasha Donna Oketch ameonekana kuwa mwanamke ambaye ni bora sana na mwanamke ambaye siku zote kusema za ukweli, hakuna mtu yote ambaye angeweza kutegemea kwamba Tanasha Donna Oketch angekuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kufanya vitu vikubwa sana kama vile ambavyo yeye angeweza kukivifanya. So Tanasha bwana ni mmoja kati ya watu ambao wameendelea kupata heshima kubwa sana, lakini pia Tanasha ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wakiaminika kabisa kwamba asingeweza kupenetrate tena baada ya kukosana na Diamond Platnumz, kwa sababu watu wengi waliamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch asingeweza kuwa Tanasha bila Diamond Platnumz. Lakini baada ya kuona kwamba kabisa ni kweli na power ya Diamond Platnumz ni kubwa sana, akaona cha kufanya kwa sasa hivi ni kukukomaa, lakini pia ule udogo ambao ameweza kupewa na Diamond Platnumz basi kuendelea kufanyia kazi na kuto kubweteka. So Tanasha Donna Oketch anaonekana ni mtu mmoja ambaye anapenda sana kujitegemea, lakini pia hapendi kutegemea mtu yoyote katika maisha yake. So Tanasha Donna Oketch tumemuona baada ya kugombana na Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wangeweza basi kufanya mambo yake, lakini Tanasha Donna Oketch anaonekana kabisa kuto kuhitaji kabisa support ya Diamond Platnumz na wala kutotaka kumnyenyekea sana Diamond Platnumz, bali ameonekana ni mmoja kati ya watu ambao wangeweza kuconcentrate katika vitu vyao. So Tanasha Donna Oketch bwana aliweza kuposti picha ya kwake, lakini pia akaweza kuelekeza na maneno fulani hivi ambayo maneno yale pale ukiweza kuyasikiliza kwa makini, basi unaweza kuona kabisa Tanasha Donna Oketch maneno yale pale ni kama vile amekuwa akimgusa moja kwa moja Diamond Platnumz. So Tanasha alisema hivi: "It take everything to stand alone", na hii ikimaanisha kwamba Unaweza ukafanya chochote, yani inachukua vyote kusimama mwenyewe. Ni kwa sababu gani ameweza kusema hivyo? Kwa sababu ni baada ya kama vile ugumu ulioweza kumtokea wakati ule ambao yeye alikuwa akimtegemea sana Diamond Platnumz, lakini baada ya yeye sasa kuweza kujitegemea mwenyewe, basi akaona kumbe bwana, ili uweze kusimama mwenyewe inabidi ichukue kila kitu chako cha muhimu cha thamani ili uweze kusimama mwenyewe. Na kitu hicho hapo ni kweli Tanasha Donna Oketch aliweza kufanikiwa na akaweza kustand alone, na kitu hiko hapo kikazidi kumpa heshima kubwa sana, na wanawake wengi sana wakawa mfano wa kuiga, basi wanakwenda kwa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha ni mmoja kati ya watu ambao wasingeweza kuaminika kama kweli angeweza kufikia pale ambapo angeweza kufikia, kwa sababu ni kama vile kila mmoja alishaona kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli tayari walishapoteza dira, kwa sababu kila mmoja akaamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch kwa pale ambapo ameweza kufikia, kusema za ukweli hakuna mtu yoyote ambaye sasa angeweza kuamini kabisa kwamba angeweza kurudi katika ramani tena, kwa sababu kama vile kila mmoja ameshakata tamaa na Tanasha Donna Oketch, na kila mmoja akiamini kabisa Tanasha Donna Oketch kurudi kama vile mwanzo basi ingekuwa ngumu sana. Lakini Tanasha Donna Oketch pia ni mmoja kati ya mabinti ambao kusema za ukweli inabidi wapewe pongezi kubwa sana, kwa sababu Tanasha ni mmoja kati ya wanawake ambao hawakatagi tamaa kabisa, na sehemu yoyote ambayo Tanasha basi ungeweza kumkuta ama chochote kile kingeweza kuhappen kwake, basi yeye angeweza kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, lakini pia angeweza kuendelea kufanya kazi kwa bidii. So Tanasha kama vile anaona magumu fulani ambayo yapo kwa sasa hivi, ambapo yupo mwenyewe, yupo alone, na unajua siku zote music bana ni kitu ambacho siku zote kina ups and down nyingi sana, na ndio maana Diamond Platnumz pia ni mmoja kati ya watu ambao pia waliweza kusikitika sana baada ya kuona baby mamas wake wanaingia katika music, na ikimaanisha Hamisa Mobetto, lakini pia Tanasha Donna Oketch, kwa sababu anajua magumu ambayo yapo kwa mtoto wa kike na issue ile pale. Na ndio maana Diamond mwenyewe akasema kwa mtoto wa kiume kweli, kwa sababu watoto wa kiume wameumbiwa mateso, lakini kwa watoto wa kike inabidi bana wawe moja kati ya watu ambao inabidi wazingatie sana, lakini pia wawe makini sana kutokana na kile kitu ambacho wangeweza kukifanya katika mziki. So unaweza kulileti maneno ya Diamond Platnumz, lakini pia unaweza kulileti maneno ya Tanasha Donna Oketch kwamba it take everything to be alone, to stand alone. So kitu ambacho Tanasha Donna Oketch anakizungumzia unaona kabisa kipo wazi, na kila kitu ambacho kipo kinaonekana kabisa Tanasha Donna Oketch kweli amekuwa akipitia magumu sana katika music. So una maoni gani kutokana na issue hiyo hapo? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.